Wapendwa katika Kristo, ni wasalimu. Niwakaribishe sana katika Ikwabe Injili TV. Hapa katika juma hili tutakuwa na mfululizo wa masomo mazuri ambayo yatagusa maisha yako na yatagusa maisha yangu. Na basi hapa katika juma hili tutakuwa tukijifunza juu ya kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Na nitakupa sababu za msingi kwamba kwa nini kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Ni kwa sababu kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ni kitabu ambacho kinaleta maisha, kinaeleza maisha kabla ya dhambi na maisha wakati au within, wakati tu dhambi inaanza. Kitabu chenyewe kinazungumzia kwamba how it comes to exist, iliingiaje duniani. Lakini pia kitabu cha Mwanzo 3 kinatuambia maisha baada ya dhambi yalikuwaje, alafu kinatuambia itikio la Mungu juu ya dhambi lilikuwaje na itikio la mwanadamu juu ya dhambi lilikuwaje. Na mara baada ya hapo kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kinatueleza hatima au nini kitakuja, ama hatima ya dhambi ni nini, au ya hatima ya mwanadamu aliyetenda dhambi ni ipi. Kwa hiyo nikukaribishe sana, tutajifunza na tutabarikiwa sana. Kabla ya kupata utangulizi mfupi katika sura yetu ya kwanza, sura ya 3 fungu la kwanza, basi tupate kusali. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru sana tunapoenda watoto wako kujifunza. Roho wako Mtakatifu ambaye uliahidi ukinena kwa habari zake ya kwamba akija huyo atatufundisha na kututia katika kweli yote, na akatende hivyo sasa, akatufundishe, akatutie katika kweli yote, nasi tukaifuate na maisha yetu yakabadilishwe. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Wapendwa, kama ambavyo nimekwisha kuambia, ni muhimu sana kujifunza kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Na kitabu kinaanza hivi. Nasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Hili linatuambia kwamba kumbe nyoka aliumbwa na Mungu. Lakini sio tu aliumbwa na Mungu, aliumbwa akiwa na hekima, akiwa na understanding, akiwa na busara, ama akiwa mwerevu, mwenye kufanya mambo kwa ujanja. Naweza nikasema hivyo. Ndio maana Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mathayo 10 fungu la 16 anasema, angalieni mimi na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama hua, iweni na busara kama nyoka, alafu na kuwa watu wapole kama hua. Anachosema cha kwanza ni kuwa na busara kama nyoka, kwamba hili analolisema Yesu linafanana kabisa na lile ambalo linatokea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la kwanza. Biblia inasema pale Mwanzo sura ya 3 fungu la kwanza, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni ambao alikuwa amewafanya Bwana Mungu. Na hapa Yesu anasema ya kwamba nyoka, iweni na busara kama nyoka. Maana yake busara ni matumizi ya akili. Unapaswa kufanya nini? Unawezaje ukafanya hilo jambo ukawa na matokeo chanya, ama ukawa umefanikiwa kudaka hao unaowataka? Wakati ninajifunza kwamba kwa nini nyoka anaitwa mwerevu, kwa nini nyoka anaitwa mwenye busara, nilijifunza jambo moja. Nyoka unapotaka kumuua, akikimbia akienda shimoni, na wewe ukajidai unaenda umtoe, huwa ana tabia moja, akiingia unaona mkia alivyoingia, alafu ndani anageuka anatoka. Wewe unaona mkia unaingia ndani, kumbe yeye kichwa kinakutokea. Kwa hiyo kama na wewe unachungulia huko shimoni, kitakachokukuta hautasahau. Kwa hiyo nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote aliowafanya Bwana Mungu. Sasa nyoka, Biblia inaendelea jambo la kushangaza tena. Biblia inasema akamwambia mwanamke, ati Hivi ndivyo alivyosema Mungu. Hebu tuishie kwanza. Akamwambia mwanamke. Hebu sikiliza hili lilivyo la ajabu. Eti nyoka anamwambia mwanamke. Ukweli ni kwamba dhambi imebadilisha nature ama asili, lakini Biblia haijatuambia kwamba wanyama hapo mwanzo kabla ya dhambi walikuwa wanaongea. Na hili tunaweza tukagundua kwamba kwa jinsi ambavyo wanyama wako leo, hata kabla ya dhambi walikuwa hawaongei. Na kwa nini ninasema haya? Ni kwa sababu mifumo ya wanyama haina sehemu ambazo zinaweza zika articulate sauti ama zika articulate maneno. Kwa hiyo huyu nyoka akaja anamwambia mwanadamu. Jambo la kwanza la kushangaza, nyoka akazungumza, anamwambia mwanamke ati hivi ndivyo alivyosema Bwana Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Sasa sikiliza, nyoka anakuja kumwambia mwanamke. Kumbuka Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni wote aliowafanya Bwana Mungu. Kumbe ukitafuta mwituni kipindi hicho, mnyama mwenye busara, mnyama mwenye akili, mnyama ambaye anaweza akafanya mambo kwa ujanja ni nyoka. Lakini cha ajabu, huyu nyoka anazungumza. Lakini jambo la pili anachozungumza, anatilia mashaka kauli ya Mungu. Anamwambia mwanamke, huyu mwanamke ni Hawa. Wapendwa, shetani anapoamua kuja kwako, Biblia inatueleza kwamba nyoka alikuwa mwerevu. Hili linatuambia kwamba nyoka kama tu alikuwa anazungumza, na wakati Mungu hajaumba wanyama ili wazungumze, japo walizungumza mara pengine kwa makusudi maalum kama punda wa Balaki, punda wa Balaamu, ila ilikuwa ni kwa sababu maalumu ya mafunuo ambayo punda ameyaona na Balaamu aliyeasi kauli ya Mungu hajayaona. Kwa hiyo mwanamke anajiliwa na nyoka na nyoka anazungumza. Hili linatuambia kwamba sio nyoka aliyemwendea Hawa, ila kuna kitu zaidi ya nyoka kilichokuwa nyuma ya nyoka ambacho ndicho kilichokuwa kinaongea. Ila hichi kitu kilichokuwa nyuma ya nyoka ndicho ambacho kinazungumza maneno, ila anayeonekana kwa mwanamke ni nyoka. Ndio maana kitabu cha Ufunuo kinatuambia huyu nyoka ni nani. Kitabu cha Ufunuo 12 kinaeleza habari za nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani. Kumbe katika nyoka wa kawaida aliyemwendea Hawa, nyuma yake kulikuwa na nyoka ambaye ni Shetani. Alipomwendea akazungumza. Sasa kwa nini Shetani anamtumia nyoka? Sifa ya kwanza ya Shetani kumtumia nyoka ni kwa sababu alikuwa mwerevu. Acha nikwambie, ukiwa mwerevu, ukiona una potential fulani za hekima kubwa aliyokupatia Mungu, usipokuwa makini, Shetani anakuwinda azitumie hizo potential alizoziweka Mungu kwa ajili yeye afanikishe makusudi yake maovu. Shetani anatumia uwezo ule ule ambao Mungu aliuweka ili utumie kuwabariki watu, kuwa baraka kwa wengine. Usipotumia huo uwezo kwa mapenzi ya Mungu, Shetani anautumia huo uwezo kwa mapenzi na matendo yake maovu. Shetani anapokuja kujaribu, hatumii vitu vidhaifu, anatumia vitu vyenye nguvu, anatumia vitu vyenye akili nyingi. Na ndio maana hata mafundisho ya Biblia yanavyokataliwa na watu ni kwa sababu wanaoyakataa sio watu ambao hawajawahi kukanyaga mlango wa shule. Hapana, ni wasomi, tena wasomi kweli, ni watu ambao wana elimu kubwa, watu wenye madigrii, watu wenye maelimu makubwa ambao wakisema ulimwengu unaotazama elimu ya kukaa darasani na kusoma wanasema yes. Hao ndio shetani anaowatumia ili kupinga mapenzi ya Mungu. Na nikupe tahadhari rafiki, sio kila anayekuja kwako akiwa mwerevu, sio kila anayekuja kwako akiwa na hekima amekuja kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Wengine wamekuja maana kuna kiumbe nyuma yao kinawasukuma kuja kuwaongoza katika uasi. Ndio maana jioni ya leo ninataka nikuambie, shetani anatumia mbinu nyingi, anatumia watu werevu wenye akili, wenye uwezo mkubwa kuangusha watu. Simama katika neno la Mungu, itakusaidia. Maana katika mapenzi ya Mungu Biblia inasema zijaribuni kila roho, msiziamini kila roho, bali zichunguzeni kwamba je, zinatokana na Mungu. Usitazame tu elimu ukasema kwa sababu ana elimu kubwa inawezekana, kwa sababu huyu ni mtu mkubwa inawezekana. Chunguza, zijaribu, pima kwa undani na kwa kina, kwa maombi, ndipo utakapojua ukweli. Jioni ya leo Mungu awabariki sana. Karibuni hapo kesho tutaendelea na somo hili juu ya kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Utakapokuwa umesahau mambo mengi, kumbuka hili: shetani anatumia watu werevu, watu wenye hekima, watu wenye akili kubwa, watu wanaoaminika ili kuongoza wengine katika uasi. Kuwa makini na kila mtu, usiziamini roho zote, zijaribu tena kwa makini na kwa maombi na kwa misingi ya neno la Mungu. Hapo ndipo utaona njia ya kusimama. Mungu awabariki sana. Mungu akawatetee. Maana yumkini leo wapo wanaojiita wachungaji, wapo wanaojiita mitume na manabii, kwa sababu wana uwezo mkubwa, kwa sababu wana uwezo wa kifedha, wanaweza kufungua machannel, wana uwezo wa kununua magari na vitu wawape tu watu, wanawadanganya. Hizo ni mbinu na hila za shetani. Usiamini juu ya uwezo alio nao mtu, usiamini juu ya uwerevu alio nao mtu, ila pima uwerevu na uwezo wa mtu kupitia neno la Mungu, ili utofautishe uwerevu wanaotumiwa na Mungu na werevu wanaotumiwa na shetani. Mungu awabariki sana. Ninawatakia wakati mwema, tupate kusali. Karibuni kesho tuendelee tena. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana. Leo umetufunulia ya kwamba shetani naye anatumia werevu ili kutimiza makusudi yake maovu. Tusaidie kutambua hizi hila zake na kuzikimbia na kuzikataa kwa jina la Yesu. Msaidie mtazamaji anapokuwa akitafakari ujumbe huu, akaufanyie kazi na ukatuongoze wote kwa pamoja kuirithi mbingu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki. Karibu kesho.